Tuwaombe wenzetu wa TMDA waje watembelee maduka yanayouza dawa za mimea, waangalie kwanza kama ni bora dawa zinazouzwa. Kuna uwezekano kwamba ni viuatilifu feki, kwa sababu kama amepiga mara tatu lakini mahindi yameshambuliwa namna hii, kwa hiyo ina maana kuna shida.
Wakulima wanajitahidi kupiga dawa, lakini na ushauri wanapewa, hatujui tunakosea wapi au dawa ni feki, tunahisi kitu hicho, kwa sababu dawa ni hizo hizo tunanunua na tunapiga, lakini manufaa hatuyaoni. Kwa hiyo tunaathirika kwa hali hiyo.
Nilivyoiona hili tatizo nikaenda kwa bwana shamba. Bwana, ni hii tatizo shambani kwangu, mbona naona wadudu kwenye mbegu, kwenye ufuta, kwenye mahindi. Ananiambia kusaidia kwangu mimi kama bwana shamba hajakuja kuona. Lakini akaniambia chukua mbegu hii, hii changanya na booster ili ukifika upige wa nini ile mbegu wale wadudu watapata kuondoka. Baada ya kupiga sasa sioni mafanikio, naona ugonjwa ni ule ule.
Hawa wadudu wanaitwa viwavijeshi vamizi, kwa lugha ya kitaalamu wanaita fall armyworm. Wanashambulia mahindi katikati ya sehemu ambayo katikati ya shina. Kwa hali ilivyo sasa hivi hapa, mashambulizi yamekuwa makubwa. Kwa hiyo tunachokishauri, tunapoanza msimu sasa, msimu wa mwaka, mapema kabisa, kiona dalili unavyoanza kuandaa, tushirikiane.